Na mtazamaji wa VOT Media, hii ni Safari. Siku ya hii leo tunazungumza na afisa mahusiano wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Campus ya Mwanza. Ni moja ya nafasi kubwa ambayo sisi kama vijana tunatamani kufikia hapo, hivyo tufahamu safari yake, alikotokea, yeye ni nani mpaka amefikia hapa, mpaka sasa amefanya kazi kwa muda gani, lakini pia tufahamu safari yake miaka 5 ijayo tumuone wapi, tumtarajie kwenye uongozi, kwenye siasa ama sehemu gani yoyote. Karibu sana, mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, niko na MD6 Mtakatifu. Kama nilivyosema, anaitwa Living Komu. Habari yako?
Ni salama kabisa.
Unajisikiaje na hali?
Najisikia vyema, furaha. Tumeanza mwezi mpya na jana tulikuwa tunasherehekea siku ya wafanyakazi ambao na sisi wenyewe ni wafanyakazi tunaona kuna mambo yanaboreshwa boreshwa huku na kule. Kwa hiyo tunaendelea kupata uhai na kuendelea kufanya kazi na kujibidisha zaidi.
Sawa, upo kwenye nafasi kubwa sana. Kwanza hongera.
Asante sana.
Tuelezee historia yako kwa kifupi. Wewe ni nani? Unatokea wapi? Kwanza kabla hatujafikia sehemu nyingine.
Asante sana. Mimi ni kama ulivyonitambulisha awali, naitwa Livin Joseph Komu, ni afisa uhusiano wa Chuo Kikuu cha SAUT, lakini kwa historia yangu kidogo ni Mchaga. Nimezaliwa Moshi, Moshi vijijini, kata ya Kitandu, wilaya Uru, si wanaita Wachaga wa Uru kule KCMC huku maeneo ya juu, kwa huko ndo nyumbani. Na Mwanza mimi nilikuja mwaka 2009 ndo nilikuja Mwanza kwa mara ya kwanza kuja kusomea bachelor degree ya Public Relations and Marketing, ambayo ndo program niliyochaguliwa kipindi hicho, ambapo kipindi hicho sikuwa tunafanya maombi kupitia moja kwa moja kwenda chuo. Chukua form kwenye tovuti ya chuo, unajaza, unatuma kwa posta, unajibiwa kwa barua. Sisi ndo tulienda kwa mfumo huo. Kwa hiyo ndo nilipata chuo kwa mara ya kwanza kuja Mwanza. Kwa hiyo Mwanza mimi nilikuja kwa ajili ya masomo.
Kabla hujasomea kitu hiki ambacho ndicho taaluma yako mpaka sasa, ndoto zako labda huko utotoni zilikuwa ni kuwa nani?
Awali mimi nilikuwa najaribu zaidi kuangalia, nilikuwa natamani sana kuwa mtu wa masuala ya masoko masoko awali. Yaani niwe mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kuuza na kununua vitu, yani uuzaji, yani masuala ya procurement nadhani ndio kununua, procurement. Nilikuwa natamani sana hiyo ambayo inahusiana na masuala ya marketing haya. Nilikuwa natamani sana kipindi hicho kabla ya kuja kusoma.
Na chuo ulimaliza lini na ikawaje mpaka ukaipata hii kazi ambapo ndio lengo haswa?
Asante sana. Kabla ya kuja chuoni mimi nimepita elimu za chini pia huko. Nisoma shule ya msingi huko huko Moshi, inaitwa shule ilikuwa inaitwa Kibo Primary School, ni shule ya serikali. Lakini kipindi tuko darasa la 7 ile shule ilibadilishwa jina ikawa inaitwa JK Nyerere. Ipo karibu na, kama mtu ni mwenyeji wa Moshi anafahamu YMCA ilipo, ipo karibu na YMCA. Form 1 2003, yes, 2003 ndio nilianza form 1. 2003 nilianza form 1, shule inaitwa Marangu Sekondari. Nikamaliza form 4 2006. Maana kuna miaka minne hapo, maana 2003. 2003 nimemaliza darasa la 7, 2003. Nimemaliza darasa la 7. 2006 nikamaliza form 4. Ambapo form 4 nilisoma O level, nilisoma shule ya Marangu Sekondari iko Moshi. Inamilikiwa na Jimbo Katoliki la Moshi. Form 1 mpaka form 4 ni shule ya boarding ya private. Then nikaenda, bahati nzuri nikachaguliwa shule ya advance inaitwa Lugoba Sekondari iko Pwani. Wanasema ipo karibu na nyumbani kwa Msoga, nyumbani kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete. Ambapo pale nilienda nikasoma nikakaa miezi miwili. Baadaye nikahama, nikarudi shule fulani inaitwa Majengo Sekondari ambapo nilisoma, ni shule ya day iko pale mjini Majengo. Pia ni shule ya Jimbo Katoliki la Moshi. Kwa hiyo nilisoma mwaka huo 2007 mpaka 2009, miaka miwili. Form 5 na form 6 nikamalizia Majengo. Then 2009 ndo tumemaliza ile mwezi wa 5 tumemaliza form 6, tuka apply chuo sasa mwaka 2009. Kwa hiyo mwaka 2009 ndo nikaja Mwanza kwa mara ya kwanza kusomea hiyo bachelor degree public relations and marketing. Na nakumbuka kipindi hicho nimekuja Mwanza, wakati tunafanya registration nikawa nimetokea pia nimechaguliwa chuo kingine cha UDOM, Bachelor of Human Resource. Lakini kwa ishafika Mwanza nikatena tena uvivu kwenda tena UDOM, ikabidi nibaki Mwanza. Kwa hiyo nikachukua hiyo Public Relations and Marketing ambayo ndio kozi nimechaguliwa awali. Kwa hiyo nikasoma ile kozi ya Bachelor of Public Relations and Marketing kwa miaka mitatu, ni bachelor degree ya miaka mitatu, nikamaliza 2012.
Kwa hiyo sisi tulikuwa katika kozi ya Bachelor of Public Relations and Marketing, tulikuwa ni intake ya pili kwa SAUT. Baada ya ile kozi kuanzishwa, kulikuwa kuna intake ya kwanza, lakini tulikuwa ni intake ya pili tuliingia. Kwa hiyo tulikuwa wanafunzi 445. Ndio namba naikumbuka. Japo tukiwa tunasoma tukiwa mwaka wa pili tulimpoteza mwenzetu mmoja. Kwa hiyo tukabaki 444 ndio tuliobaki. Kwa hiyo hiyo ndo nikaendelea kusoma hiyo, nikamaliza 2012. Kwa bahati nzuri nikawa retained. Tulikuwa retained wana vijana wanafunzi wa 5 katika ile klasi yetu pale Public Relations and Marketing. Na kipindi hicho alikuwa makamu mkuu wa chuo kipindi hicho Father Charles Kitima, ambaye sasa hivi ni katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, ndio alikuwa vice chancellor. Kwa hiyo ndo kipindi chake ndo tulipata hiyo nafasi ya kuwa retained, yani kubakishwa kwa ajili ya kuendelea kutumikia SAUT katika masuala haya ya course tuliyoisomea ya Public Relations and Marketing.
Unakumbuka kigezo ambacho kiliwafanya wawachukue nyie?
Anakumbuka, nadhani nikasema nilikuwa ni kwa maelezo tuliyopata kupitia idara ya Public Relations, walisema kwamba ni ile kujibidiisha katika utendaji kazi wa masuala mbalimbali ya hapa chuoni. Kipindi hicho tuna ile association inaitwa Public Relations Association. Ilikuwa inafanya vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa tunapewa kazi za kufanya zile za taasisi, labda kuandaa event fulani, kuandaa event fulani. Kwa hiyo walikuwa wanaona, wanaangalia, idara inaangalia kwamba mtu fulani fulani wanakuwa wanajibidiisha ni zaidi. Tulikuwa tunafanya hizo CSR activities zile, kwa hiyo tunaonekana sana. Lakini pia tulikuwa tunaonekana pia katika masuala ya kijamii tu kwa ujumla ya hapa. Michezo, kwenye masuala ya kiibada ibada, tulikuwa tunaonekana. Japo tuliobakishwa sote tulikuwa ni wa Roman, yani dini ya Katoliki, kuna wengine walikuwa ni wa Lutheri, kuna wengine walikuwa ni TAG. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kwenye yani kwamba huyu mtu anaonekana kabisa kwenye imani yake yuko vizuri, anaweza kusocialize na watu na nini. Kwa hiyo ikawa ni kama kigezo pia cha watu kutuangalia sisi na kutuchagua sisi. Kwa hiyo tukawa sehemu ya wafanyakazi wa SAUT kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tukaanza kazi mwaka huu 2012 mwezi wa 10 nakumbuka ndio tulianza kazi. Kabla hata ya graduation ya kwetu. Kwa hiyo tayari tumeshaingia ofisini na kuanza kazi. Then mwaka uliofuata 2013 tulikuwa watano ofisini, tukagawanywa. Wengine wakapelekwa, mmoja akapelekwa campus yetu ya Bukoba kwenda Karumuko kama loan officer. Mwingine akabaki hapa akaenda kwenye kitengo cha loan officer. Mwingine akaenda ofisi ya DVCIA kama administrative secretary. Na mwingine akaenda ofisi ya vice chancellor kama administrative secretary. Kwa hiyo ofisini nikabaki peke yangu tena. Kipindi hicho ndo 2013 nikabaki peke yangu. Kwa hiyo nikafanya kazi kuanzia 2013 mpaka sasa hivi. Ni miaka kama 12 hivi nafanya kazi kwenye hii ofisi. Japo baadaye 2015 nilienda kujiendeleza kimasomo. Nikasoma masters ya business administration, nika specialize kwenye corporate management Mzumbe University. Kipindi hicho walikuwa na campus hapa Mwanza. Kwa hiyo nilisoma, nilikuwa nafanya kazi mpaka saa 10 darasani mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo ikawa ni hivyo kwa kipindi chote cha miaka miwili. Kwa hiyo nikamaliza nikahitimu 2017. Nikaendelea kufanya kazi kwenye ofisi mpaka leo. Kwa hiyo najivunia kuwepo kwenye ofisi moja kwa muda mrefu, na hii nadhani nikasema labda ni labda sema uongozi pia umeona kwamba kuna mambo mapya yanaendelea kufanyika au kuna ubora unaendelea kuonekana kupitia mimi kwenye ofisi, ndio maana unapewa muda zaidi wa kuendelea kuwepo kwenye ofisi. Nadhani nikasema hiyo ni bahati pia ambayo nimeipata.
Kuna ugumu ama urahisi upi wa kufanya kazi kwenye kitengo hiki haswa chuo kikubwa hiki cha SAUT Mwanza?
Nianze kwanza na urahisi. Urahisi naweza nikasema SAUT ndio chuo ambacho kimenipa mimi hiyo taaluma ya uhusiano wa umma na masoko. Na kulingana na kwamba ile taaluma tulioipata, chuo kilishajijengea pia ile falsafa kwamba tulioandaa sisi tuwatumie. Kwa hiyo kwa mimi naona kwamba chuo kimenipa hiyo, kinanitengenezea njia kwamba nifanye ile kazi kwa weledi ambao napaswa mimi niufanye. Kwa hiyo nimetengeneza mazingira rahisi kwa sababu kitengo changu kipo kwenye level ile ya management, utawala. Kwa hiyo mimi nina ripoti moja kwa moja kwa Vice Chancellor, makamu mkuu wa chuo. Na ukiangalia pia kwenye upande wa utekelezaji wa majukumu, Ninashiriki katika vikao vyote vya maamuzi ambavyo vinafanyika hapa chuoni. Na hii inaonyesha kwamba ni namna gani afisa uhusiano kwenye taasisi anapaswa awe kila mahali, kwa sababu yeye anakuwa ni kama tunasema ni watchdog, yani ni mtu ambaye anaangalia nini kinaendelea katika taasisi ili aweze kuhabarisha umma wa ndani ya taasisi au umma ambao uko nje ya taasisi. Kwa hiyo hata kama ataingia kwenye kikao sio memba na wala hatoweza kuchangia chochote, lakini ile kuwepo tu kusikiliza vinavyojadiliwa tayari inampa mwanga kwamba hata ikitokea huko nje kitu fulani kimefanyika, anaweza kaelezea kwenye umma kwamba kuna progress hii ya kitu fulani, kuna hichi kinafanyika na hichi kinafanyika. Kwa hiyo hiyo nadhani imenipa mwanga au inanitengenezea urahisi wa kwenda kufanya kazi. Na ukiangalia pia nimeweza kupata pia mafanikio mengi, nimepewa nafasi pia kwenda kusoma zaidi, kuongeza elimu, lakini pia katika taaluma tu ya kitengo hichi cha uhusiano pia nimeweza kufika level mbalimbali. Ukiangalia pia mwaka jana ni katika nafasi hii ya afisa uhusiano wa chuo nilibahatika pia kushinda tuzo za umahiri za public relations, afisa uhusiano na mawasiliano. Zilikuwa zinatolewa na taasisi yetu hii ya afisa za maafisa habari na mawasiliano nchini, PRST, Public Relations Society of Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo nikasema ni tunasema ni mafanikio ambayo mimi naendelea kuyapata siku hadi siku kupitia taasisi yangu ambayo imenipa elimu, lakini pia imenipa nafasi ya kuendelea kuitumikia katika kufanya kazi. Ndio.
Kuna siku ambayo ushakaa jambo likawa gumu zaidi, ukakata tamaa, ukatamani kuondoka ofisini?
Hiyo inatokea kwa sababu ukiangalia sisi hapa ni taasisi ya binafsi ambayo iko chini ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Kuna vitu unakuta vinafanyika, kwa mfano labda kama tuna hizi tunasema agreement labda za miradi mbalimbali ambayo tunaingia kati ya SAUT na taasisi nyingine. Unakuta labda taasisi labda ile mnaoingia nao ubia wa kufanya mradi fulani ina miongozo ambayo haiendani na maadili ya kikanisa. Alafu sasa wewe ndo msemaji wa taasisi. Unaogopa kuongelea taasisi alafu ukataja vile vitu ambavyo viko against na wale wabia wa mradi. Kwa hiyo inabidi muda mwingine unasikiliza uongozi wa chuo unasema nini. Kwa hiyo inabidi usimame na chuo sasa kwamba uongozi wa chuo unasema nini. Unasema ABC. Kwa hiyo mimi nitaenda kuongea 1 2 3. Unaenda tena unakuwa yale mambo ambayo yanakuwa against sasa na yule mbia ambao mnafanya naye shughuli, inabidi uyaweke pembeni. Una focus na mambo ambayo yanamhusu au yanaleta ile, yanazingatia yale maadili na mifumo ambayo taasisi inaifuata.
Sawa, yapi malengo yako baada ya miaka michache ijayo?
Asante. Malengo yangu baada ya miaka michache ijayo ni kwamba natamani kuendelea kuhudumu katika taasisi za kanisa, hususan hizi taasisi ambazo tunasema ni corporate institutions, corporate companies, makampuni makubwa ambayo yako chini ya kanisa, lakini pia zaidi hata yale ambayo hayako chini ya kanisa, labda ya serikali, kutumikia serikali kwa mfano. Natamani kwamba nimeshawajibika huku kwa siku zijazo niendelee kuendelea kuexcel au tunasema kuendelea kutumikia taifa kwa namna nyingine. SAUT nimekaa muda mrefu, kwa hiyo natamani siku moja uendelee kutumikia, kwa sababu wote ni tunatumikia taifa. Tunatumikia Tanzania kwa ujumla kupitia sekta binafsi, kupitia serikali. Kwa hiyo na haya ambayo nimejijengea au nimeyapata kupitia taasisi yangu niyapeleke pia huko nje kwa wengine pia waweze kunufaika zaidi na ile taaluma ambayo nimeipata, lakini pia kuwasaidia pia vijana wengine waweze kuishi zile ndoto zao katika tasnia hii ya maafisa uhusiano na mawasiliano.
Hapa kuna wanafunzi, ukiwa kama kaka kwa wanafunzi hawa, lakini ukiwa kama mzazi pia, unawapa, ukipewa nafasi ya kuwashauri wawe na vipaumbele vitatu, vipaumbele gani vitatu utawapa waishi navyo katika chuo hiki?
Vipaumbele kwa maana kwamba wameshafika chuoni sasa hivi, wanataka niwapatie vipaumbele ambavyo vinaweza vikawaguide au vikawaongoza katika taaluma yao katika fani mbalimbali wanazochukua hapa. Cha kwanza naweza nikasema kusimamia malengo. Kipaumbele cha kwanza mtu anasema simamia malengo yako ambayo unayo. Ulikuja chuoni kwa kupewa mwongozo na wazazi kwamba nenda kasome, kasome kitu fulani au kitu ambacho umekichagua wewe.
Nataka nikasome masuala ya ugavi na manunuzi, au nikasome masuala ya uandishi wa habari na utangazaji. Focus au jikite pale kwenye dhumuni kuu ambalo limekuleta, nikasomee fani hii. Kwa sababu kuna wengine wanakuja tumeona, sababu tupo kwenye taasisi hii tunaona mwanafunzi anachagua kozi fulani, anachaguliwa, anakuja anasoma, akianza kusoma tu kidogo anaona wenzake wanasoma kozi nyingine, anaamua kwenda kozi nyingine pale mwanzoni. Lakini baadaye kuna wengine wanafika mbali zaidi, wanasoma semester mzima, anafanya hadi mitihani, anakuja anaomba ofisi ya admission kwamba nataka nibadilishe kozi. Kwa hiyo unaona kabisa huyu akujikita kwenye malengo yake, labda amehamishwa kwenye malengo yake kupitia wenzake, kama groups mengine au pia groups wale au marafiki, au kulingana pia na mwenendo utamuona kwamba kwa sasa hivi nimejitafakari, nimeona huku mimi sitaweza kufiti vizuri, niende huku. Kwa hiyo ni la kwanza kujikita kwenye malengo. Lakini lingine pia ni kuangalia nyuma alipotoka. Sema tunapokuja kusoma tunakuwa tumeacha familia nyumbani. Familia yetu zina hali tofauti tofauti. Kuna familia ambazo zina hali ya juu, kuna familia zina hali ya chini, kuna familia zina wastani. Kwa hiyo mwenyewe unajijua nilipotoka nyumbani mimi kukoje. Kwa hiyo tunapokuja vioni, wanafunzi wanapokuja vioni, wajaribu pia kuwa na hizo reflections au kuwa na hizo mawazo kwamba nyumbani kwetu nimeacha wazazi, nimeacha wadogo zangu, kaka zangu, hali ya nyumbani naifahamu. Kwa hiyo nije nijikite katika masomo ili niweze kufanikiwa kurudi kuwasaidia wale. Japo nitakuwa najisaidia mimi mwenyewe kufikia malengo yangu, lakini pia nikumbuke na hawa. Unakuta wanafunzi wanakuja chuoni, anaanza kusoma, lakini tuna hii taratibu wa kupata boom na nini na nini. Mtu anakuja chuoni akishaanza kupata boom anasahau nyumbani. Kwa sababu ameshaanza kupata fedha kidogo anasahau nyumbani, anaanza kujienenda kwenye mienendo ambayo sio, anasahau huku. Au mwingine unakuta labda anapatiwa gharama za masomo na mzazi, lakini haoni ule uchungu wa zile gharama za masomo, anakuja huku anazifanyia anasa fulani. Kwa hiyo anakuta mzazi anajituma, anajinyima na nini, lakini akija huku anasahau, anaendelea yani kama anamkomoa mzazi. Hiyo tunaziona na tumepata kesi nyingi, wazazi wanalalamika kwamba anakuja anakuta mtoto alivyokuwa anategemea havipati. Mtoto labda anakuta amepata 100% ya mkopo, mzazi anamlipia ada mwaka mzima, anamlipia accommodation mwaka mzima, lakini mzazi hajui kama mtoto ana mkopo wa 100%. Kwa hiyo unakuta pia hii ndio tunasema kama mtoto anasahau nyumbani, kwa sababu mtu kama anajielewa vizuri anaweza kaangalia nyumbani kukoje. Kama amepata 100% anaweza kumwambia mzazi kwenye swala la ada bana, nitakuwa nibakisha kiasi fulani, hicho usitoe, mimi nitajitoa mwenyewe nitalipa, au accommodation nitalipa, au utanilipia kidogo. Hiyo inaweza ikasaidia ile fedha ambayo mzazi anaitoa nyingine anamnyima, anampatia ndugu yake mwingine, naye aweze kwenda mbele. Lingine naweza nikasema ni kumwamini muumba wako. Yaani kila mtu ana imani yake. Hapa tuko wanafunzi wa jamii mbalimbali na imani tofauti. Kwa kila mtu aamini katika imani yake kwamba mimi nimelezwa duniani kwa ajili ya lengo fulani. Naamini katika maandiko yangu yanasema hivi. Kwa hiyo nijikite katika maandiko yale. Ukishajikita kwenye maandiko ya imani husika, itakusaidia wewe kuenenda katika njia ambazo ni sahihi. Itakuepusha na masuala ya ambayo yanaweza yakaharibu malengo yako, kwa mfano kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, kujiingiza kwenye masuala ya uasherati, kujiingiza kwenye masuala ya wizi na mambo mengine ambayo tunaona mara nyingi yanatokea kwenye taasisi za elimu ya juu. Hii naweza nikasema kwamba mwanafunzi ukishajikita kwenye imani yako, ukafuata ile misingi ya imani, utaenda vizuri. Kwa hiyo utaepukana na makandokando mengine ambayo yatajitokeza. Ndio.
Tunamalizia, status yako ya mahusiano ikoje?
Status yangu ya mahusiano, mimi kwa sasa hivi nina mchumba na ninategemea kuoa nadhani mwakani, kufunga ndoa mwakani.
Hongera sana.
Asante sana.
Swali la kizushi, wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa hapa nchini, mimi ni shabiki mzuri wa Azam. Nilikuwa mshabiki wa Yanga, nikaona Yanga migogoro imekuwa mingi kipindi kile cha zamani. Kwa kuna Yanga asili na Yanga kampuni, kipindi kile kuna migogoro mingi. Mimi nikaama Yanga nikahamia Azam. Baada ya kuona Azam sasa inaendeshwa kiprofessional zaidi, nikahamia Azam. Kwa mpaka sasa hivi mimi niko Azam.
Basi nikushukuru sana na asante.
Asante sana, karibu sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, nilikuwa na afisa mahusiano wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza, ambapo tumezungumza mengi kuhusiana na yeye mwenyewe binafsi, tumepata kumfahamu na vitu vingine kama hivyo. Usisahau kufuatilia katika ukurasa wetu wa YouTube at VOT Media, tutakuwekea mahojiano haya, lakini pia tutafanya mahojiano na watu wengine maarufu, watu wengine wakubwa katika tasnia zao, ili upate kushawishika na wewe kufikia malengo ambayo wao wameyafikia. Asante sana na bye bye kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.